Mahusiano ni swala la moyo wa mtu. Unaweza kumwona mtu amependa pasipopendeka, lakini mwenzio anajua anachokipata kwa mpenzi wake huyo ni kitu gani. Ni jambo la moyo. Inawezekana wewe unamuona huyo mtu fulani hafai, hana mvuto, lakini kumbuka huyo ni tulizo la moyo wa mtu fulani. Huyo ni asali wa mtu fulani. Kuna mtu akiongeleshwa tu kidogo na huyo ambaye unamwona hafai, akitumiwa tu SMS na huyo huyo cha kubanga, basi usingizi wake unakuwa fofofo, analala vizuri kama mtoto mchanga. So tafadhali, ukiona mwenzio kapenda mahali, mwache na moyo wake. Haina haja ya kuwafarakanisha watu waliopendana. Usifanye kazi ya kufarakanisha mapenzi ya watu eti kwa sababu ni rafiki yako. No. Inawezekana rafiki yako amempenda mtu ambaye wewe humpendi. Haina haja ya kuwavuruga. Usifanye hivyo tafadhali, kwa sababu utaharibu furaha ya watu. Be a good friend. Uwe rafiki mzuri ambaye huna sababu ya kuvunja mahusiano ya mtu mwingine. Waswahili wanasema kipenda choroo hula nyama mbichi. Achana na mapenzi ya watu bwana. Kumtangazia mabaya au kuleta uzushi kwenye mapenzi ya watu kiukweli sio poa. Unapata raha gani wenzio wakiachana? Unapata raha gani rafiki yako akilia kwa sababu ameanguka, umeangusha kitumbua chake, umevuruga mahusiano yake? Nataka niseme hivi, mapenzi siku zote ni watu wawili bwana. Ndio maana Waswahili wanasema wapendanao wakigombana, shika jembe ukalime. Maana yake hayakuhusu. Hebu punguza mdomo, hebu punguza kuvuruga mapenzi ya wenzio. Jifunze basi kuheshimu mahusiano ya wengine, na wewe wataheshimu mahusiano yako. Ninakutakia usiku mwema.